Simba Sports Club mara baada ya kuichakaza KVZ katika michuano ile ya I mean, michuano ya Muungano Cup ama katika kombe lile la Muungano, leo wameibukia mazoezini, kikosi kamili cha Simba kikiwa hapa katika uwanja wa mazoezi, na dhumuni ama lengo ni moja tu, ni kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri na kuweza kuchukua kombe hilo. Kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni target yao, na so far so good, ni nyakati nzuri, ni maandalizi pia wanayofanya kuelekea katika mchezo ujao.
Kucheza katika mechi yetu ya ligi.
Of course itakuwa ni mechi dhidi ya Namungo Football Club, ikiwa ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu kwelikweli kutokana na of course upinzani ambao timu hizi mbili wamekuwa wakiutoa, na of course so far ni mazingira mazuri, ni nyakati nzuri za kuhakikisha kama klabu lakini pia kama wachezaji wanajiandaa vizuri na kuweza kuiheshimisha klabu katika michuano ya Muungano.
Wapinzani wetu sote nasema mpira umebadilika, Wazanzibari wamekuwa na timu nzuri na wamekuwa wakileta upinzani, wakitoa upinzani mkubwa sana kwenye timu kutoka bara. Kwa hiyo sitarajii kama kutakuwa na mechi rahisi. Kwa hiyo sisi pamoja na ugumu tutajitahidi tupate matokeo katika mchezo wa kesho na kutinga kwenye hatua inayofuata. Ya, kiukweli tumekuja na wachezaji wote kama Shomari Kapombe bado anasumbuliwa, lakini wachezaji wote waliokuja tofauti na wao wako vizuri kabisa na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Na lakini katika michuano ya Muungano kikubwa ambacho kimekosekana ni uwakilishi wa Young Africans, ambapo kwa bahati mbaya ratiba yao imekuwa ni very tight, ratiba yao imekuwa ni tight sana, hivyo basi wakalazimika ama wamelazimika kutokuwepo katika mashindano haya, pengine na kutoa nafasi kwa Simba Sports Club, na kama ingelitokea kwa namna moja ama nyingine Young Africans ingeweza kushiriki katika michuano hii, basi ingelikuwa ni moja kati ya michuano ambayo ingelikuwa na mvuto kwelikweli, na hii ni kutokana na upinzani mkubwa uliopo baina ya Simba na Yanga.
Karibu sana na tushafanya maandalizi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunafahamu haya ni mashindano ambayo.
Sasa tunavyozungumzia kuhusiana na Muungano Cup, tunazungumzia moja kati ya michuano ambayo ilianzishwa way back, tunazungumzia back in the days, siku nyingi zilizopita, lakini zilisimamishwa hapo katikati, na hii ni kutokana na of course tunasema maandalizi ya hafifu katika kamati husika, maandalizi ambayo of course yamekuwa yakidhoofisha na yakitetelesha mashindano haya ya kombe la Muungano. Lakini this time around ni kama wamekuja tena upya kwa bajeti mpya kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri, na target ya Simba Sports Club ni kuweza kutoa taji hilo, kuweza kutoa kombe hilo la Muungano. Na huyu ni namzungumzia Shabalala, huyu ni nyota kapteni wa Simba Sports Club na beki wa kulia wa klabu hiyo, ambaye kimsingi anazungumzia mara baada ya timu kucheza mchezo wao dhidi ya KVZ na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yamewekwa kimiani na Fred Michael, lakini pia na Israel Mwenda dakika za nyongeza.